Habari ya wakati huu mtazamaji wa Hope Channel Tanzania popote pale ulipo, ni matumaini yangu umeendelea kubarikiwa vyema na vipindi mbalimbali ambavyo vimekwisha kupita kutoka hapa Hope Channel Tanzania. Ni wasaa mwingine tena ninayo furaha kukualika katika kipindi cha Jiongeze. Jiongezee maarifa, jiongezee elimu ya kutosha ambayo itakusaidia katika maisha yako, katika kitu chochote kile ambacho unakifanya. Tunahakikisha kwamba tunakupatia elimu ya masuala mbalimbali katika kipindi hiki cha Jiongeze, nikikukutanisha na wataalamu wa masuala mbalimbali ambao wamebobea katika masuala hayo, tukiendelea kupata maarifa zaidi kama ambavyo pia imekuwa katika vipindi vilivyopita. Ni matumaini yangu umeendelea kupata elimu ya kutosha. Jina langu ni Abishagi Mpoki na kusihi fuatana nami mpaka tamati, sote kwa pamoja tukiendelea kulisongesha gurudumu hili hapa la kipindi cha Jiongeze. Leo ni siku nyingine tena mpya na nzuri, na ninao furaha kukutambulishia mada mezani ambayo tutakuwa nayo hii leo, tukizungumza hasa kuhusiana na usajili wa leseni kundi A. Na tumepata nafasi na bahati ya kuwa naye Robert Mashika. Yeye ni afisa leseni kutoka wakala wa usajili wa leseni na biashara BRELA, na tutapata mambo mengi kufahamu. Huenda wewe ni mfanya biashara, umekuwa ukifanya biashara lakini biashara yako haujawahi kuirasimisha, haina leseni, na huenda labda umekuwa ukiuchukulia kana kwamba kupata leseni ni mchakato mkubwa sana au ni mdogo sana. Basi mitazamo yote hiyo leo itapata majibu ya maswali yote ambayo tumeendelea kujiuliza. Na kwa kuwa niko naye tayari hapa amekwisha wasili, basi tutafahamu vitu vingi kutoka kwake. Habari ya muda huu Robert Mashika, tunafurahi kuwa nawe hapa, tunatumai kupata elimu zaidi.
Njema tu, njema. Asante sana.
Mtazamaji huenda amekuwa akijiuliza mara nyingi, wanasikia BRELA, ukitaka kupata leseni ni BRELA.
Ndio.
BRELA ni nini hasa?
BRELA ni wakala ya serikali iliyoanzishwa chini ya sheria ya wakala za serikali ambayo ina majukumu ya kusajili kampuni, kusajili majina ya biashara, kutoa leseni za biashara kundi A, kutoa leseni za viwanda, kutoa vyeti vya usajili wa viwanda, kusajili hataza na kusajili na kutoa miliki bunifu, pia kuhuisha taarifa za kampuni ambazo zilisajiliwa kwa mfumo wa zamani ambao ulikuwa sio wa kikompyuta, kuziweka kwenye mfumo wa kikompyuta.
Ndio. Ndio. Hiyo ndo BRELA na jinsi ambavyo ndio.
Hiyo ndio BRELA na majukumu yake ambayo inayo sasa. Ndio,
Bila shaka kwa mtazamo huo mtazamaji atakuwa amepata picha BRELA ni nini hasa, na umezungumza pia moja ya kazi kubwa ya BRELA ni kutoa leseni kwa wafanyabiashara.
ndio, ndio,
Sasa hasa katika kipengele hiki ambacho tunakizungumza leo, tunazungumza kuhusu leseni za biashara kundi A.
ndio, ndio.
Na tamani kufahamu leseni ni nini?
Leseni ya biashara ni kibali anachopewa mfanyabiashara baada ya kukidhi mahitaji ya sheria nyingine.
Ndio.
Hiki kibali kinamfanya mfanyabiashara apate ruhusa sasa ya kuanzisha biashara yake, kuanza kufanya biashara yake.
Ndio.
Kwa hiyo baada ya kutimiza masharti ya sheria zingine zote, huyu mfanyabiashara anapewa leseni ya biashara kama takwa la kisheria.
Ndio.
Ndio,
Tumezungumza leo, tunaongea kuhusiana na biashara kundi A.
ndio,
Nafikiri kama ambavyo mimi najiuliza, mtazamaji naye anaweza kana anajiuliza kwamba sasa kama kuna kundi A maanake kuna makundi mengine.
ndio, ndio,
Kuna aina zozote za leseni za biashara?
ndio. Kuna makundi ya leseni za biashara ambayo makundi haya ni mawili.
Ndio.
Kuna leseni za biashara kundi A na leseni za biashara kundi B.
Ndio.
Sasa hizi leseni za biashara kundi A ni zipi sasa? Leseni za biashara kundi A ni leseni zote za biashara zinazotolewa na BRELA, ambazo ni zile leseni za biashara ambazo zina sura ya kitaifa na kimataifa au zinatolewa kwa kupitishwa kwa sera maalum.
Ndio.
Leseni hizi za biashara kundi A zinatolewa na wakala wa usajili wa biashara na leseni BRELA, ndio, kupitia mfumo wa dirisha la biashara la taifa TNBP.
Ndio.
Lakini leseni za biashara kundi B ni leseni za biashara ambazo hazina sura ya kitaifa wala kimataifa, lakini pia hazitolewi chini ya sera maalum. Hizi leseni za biashara zinatolewa na mamlaka ya serikali za mitaa kupitia halmashauri zake.
Ndio.
Ndio.
Okay. Na leseni hizi zinatolewa kwenda kwa nani?
Leseni zote za biashara zinatolewa kwenda kwa mfanyabiashara ambaye amekidhi masharti ya sheria nyingine zote. Yaani ili upate leseni ya biashara lazima uwe umekidhi masharti ya sheria nyingine inayosimamia biashara husika ambayo unaenda kuiombea leseni ya biashara.
Ndio.
Kwa mfano, mtu anaenda kufanya leseni ya anaenda kufanya biashara ya kuingiza madawa ya binadamu nchini.
Ndio.
Sheria, yani biashara hii inasimamiwa na sheria nyingine ambayo ni sheria ya TMDA, Mamlaka ya Usimamizi wa Madawa na Vifaa Tiba nchini.
Ndio.
Kwa hiyo ili mtu huyu apate leseni ya biashara, kwa sababu leseni ya biashara ndio kibali cha mwisho kinacho kuelekea kufanya biashara, anapaswa awe amepata kibali kutoka kwa hawa kwa hii mamlaka ambayo inasimamia hiyo biashara.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo amepata kibali cha TMDA, ndio sasa kije kuwa attachment kwenye maombi yake ya leseni ya biashara.
Ndio.
Kwa maana inavyojulikana na inavyoaminika ni kwamba leseni ya biashara ni kibali cha mwisho kabla ya kwenda kuanza kufanya biashara. Kwa kizungu anasema before commencement of business. Kibali cha mwisho kupata ni leseni ya biashara. Ndio.
Na manake haitakiwi kufanya biashara kabla hauna leseni.
Kufanya biashara bila kuwa na leseni ya biashara ni kosa kisheria.
Ndio.
Kwa sheria ile ya leseni za biashara. Ndio.
Na kwa Mtanzania ambaye anakutazama sasa hivi, huenda yeye amekuwa akifanya biashara kwa kujificha ficha na hana leseni.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kuna ujumbe gani wa kumwambia? Kwa sababu nakuja kugundua kwamba kumbe kufanya biashara bila leseni ni kosa kisheria.
Ndio. Ndio. Kwa Mtanzania ambaye ananisikiliza kwa sasa au kunitazama, anapaswa kabla ya kuanza kufanya biashara yake awe ametimiza masharti ya sheria nyingine, alafu aombe leseni ya biashara kwa mujibu wa sheria ya leseni za biashara. Kufanya biashara bila kuwa na leseni ya biashara ni kosa kwa mujibu wa sheria hii ya leseni za biashara.
Ndio. Kama ndio kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Jiongeze, mimi ni Abishagi Mpoki. Fuatana nami mpaka tamati, sote kwa pamoja tuendelea kulisongesha gurudumu hili kuhakikisha kwamba tunaendelea kupata elimu ya kutosha. Huenda wewe ni kijana mjasiriamali unatamani kufika mbali, na ili ufike mbali lazima pia tufuate sheria za nchi, lakini zaidi tusajili leseni, zitambulike biashara zetu ili kuhakikisha kwamba tunakuwa tunafanya biashara kwa uhuru popote pale unapokuwepo. Hivyo kutoka kwake mgeni ambaye niko naye leo, ni matumaini yangu unaendelea kupata elimu ya kutosha. Kuna mfanyabiashara anatamani labda kusajili ama kuprocess leseni yake.
Ndio. Ndio.
Ni kuna nyaraka zozote ambazo zinapaswa kuambatanishwa hasa katika huo mchakato wa yeye kuenda kupata leseni kundi A?
Ndio. Mwombaji wa leseni za biashara kuna vitu anapaswa kuwa navyo ili aombe leseni za biashara.
Ndio.
Ila hizi leseni za biashara zinatolewa kwa watu gani sasa? Si ndio? Leseni za biashara zinaweza kutolewa kwa kampuni, kwa mtu binafsi, kwa wabia, sawa?
Ndio.
Lakini pia kwa mtu binafsi aliyesajili jina la biashara, wanamuita sole proprietor.
Ndio.
Sawa? Kwa hiyo kwa mfanyabiashara ambaye ni mtu binafsi ambaye hajasajili jina la biashara, huyu kwenye kuomba leseni yake ya biashara anapaswa kuwa na uthibitisho wa uraia wake.
Ndio.
Kwa sheria hii ya leseni za biashara, uthibitisho wa uraia unaweza ukawa ni kitambulisho cha utaifa, kitambulisho cha mpiga kura, kitambulisho na hati ya kusafiria au passport au cheti cha kuzaliwa. Hivi vyote vinne, kimojawapo kati ya hivi anatakiwa kuwa nacho kwenye kuomba leseni ya biashara. Lakini pia anapaswa kuwa na uthibitisho wa eneo la kufanyia biashara. Tunaamini kwamba kila biashara inafanyika kwenye eneo fulani. Kwa hiyo lile awe na uthibitisho kwamba lile eneo limetengwa kwa ajili yake, kwa ajili ya kufanya biashara. Inaweza ikawa ni chumba au nyumba au mahali mnadani au wapi, lakini awe na uthibitisho wa kwamba hii ni sehemu ambayo imetengwa kwa ajili ya mtu huyu kufanya biashara.
Kufanya biashara.
Na huu uthibitisho unaweza ukawa ni hati ya kumiliki hiyo sehemu, mkataba wa kukodisha, mkataba wa ukodishaji wa hiyo sehemu, lakini pia inaweza ikawa barua kutoka mamlaka inayosimamia hilo eneo kumruhusu mtu yule kufanya biashara sehemu hiyo. Lakini kama anafanya biashara inayosimamiwa na sheria nyingine, basi awe na kibali kinachomuonyesha kwamba amekidhi sheria ya hiyo mamlaka nyingine na anaruhusiwa kufanya hiyo biashara.
Ndio.
Akishakuwa na hivi vitu vyote, sasa mtu huyu binafsi ndo anaweza kuomba leseni ya biashara. Lakini kwa mtu binafsi ambaye amesajili jina la biashara, kwanza anapaswa kuwa na uthibitisho wake wa uraia kama nilivyotaja hapo awali, ambao unaweza ukawa ni kitambulisho cha utaifa au kitambulisho cha kura au hati ya kusafiria au passport, au cheti cha kuzaliwa.
Mm.
Lakini kitu cha pili ni cheti cha usajili wa lile jina la biashara ambalo analitumia.
Mm.
Lakini pia pawe na ile extract inayotolewa na msajili. Hii sawa, eh?
Ndio. Mm.
Alafu tatu pia awe na uthibitisho wa eneo la kufanyia biashara. Kama nilivyosema awali kwamba hii inaweza ikawa ni hati ya kumiliki hilo eneo, au mkataba wa upangishaji wa hilo eneo, lakini inaweza pia ikawa ni barua au maandiko yanaonyesha kwamba mtu huyu ameruhusiwa kufanya biashara kwenye lile eneo na mamlaka inayomiliki lile eneo.
Mm. Mm. Eneo hili. Mm.
Sawa, huyu ni mtu binafsi ambaye amesajili jina la biashara ambayo wanaita sole proprietorship.
Mm.
Lakini cha tatu ambacho inaweza kikaruhusiwa kufanya biashara ni kampuni.
Ndio. Mm.
Kampuni inaruhusiwa kufanya biashara kwenye kuomba leseni, inapaswa kwanza kuambatisha katiba ya kampuni ambayo inaitwa Memorandum and Articles of Association.
Ndio.
Hii ndio ambayo itazungumzia kwamba kampuni hii inaitwaje, lakini kampuni hii inafanya biashara gani, ofisi za kampuni hii zitakuwa wapi, na wanahisa wa kampuni watakuwa hawa na wakurugenzi watakuwa hawa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ile katiba ya kampuni inaelezea taarifa zote za kampuni ni kiambatisho cha kwanza ambacho mteja ambaye anaomba leseni ya biashara kupitia kampuni anatakiwa kuwa nayo.
Mm. Mm. Mm.
Kitu cha pili ni uthibitisho wa uraia wa hawa wanahisa.
Ndio.
Kama ni Watanzania, viambatisho ni vile vile, kiwe cheti cha kuzaliwa au kitambulisho cha utaifa au kitambulisho cha kura au hati ya kusafiria au passport.
Mm. Mm. Mm.
Ila kama wanahisa hawa sio raia, wanapaswa kuambatisha uthibitisho wa uwepo wao nchini, ambao uthibitisho unaruhusiwa kwa mfanyabiashara kuwepo nchini.
Mm. Mm.
Kama ni mmiliki wa kampuni, anapaswa aweke hati ya ukaazi daraja A, Resident Permit Class A.
Mm.
Kama ni wakurugenzi ambao wamepewa mamlaka ya kusimamia kampuni, hawa wataweka uthibitisho wa uraia daraja B.
Ndio. Mm.
Lakini kama wamiliki wa kampuni ile ni makampuni mengine, hawa wanaweka vyeti vya usajili wa kampuni.
Ndio. Mm.
Sawa?
Mhm.
Lakini kitu kingine ambacho mtu anapaswa kuambatisha kwenye maombi ya leseni ya biashara kama ni kampuni, cheti cha usajili wa ile kampuni.
Mm.
Lakini kitu cha nne, kampuni inapaswa kuambatisha uthibitisho wa eneo la kufanyia biashara. Kama nilivyosema awali, uthibitisho huu unaweza ukawa ni hati ya kumiliki hilo eneo, maanake hati hiyo, yani eneo hilo linamilikiwa na hiyo kampuni.
Ndio. Mm. Mm.
Lakini pia inaweza ikawa ni mkataba wa upangishaji wa hilo eneo.
Mm.
Lakini pia anaweza akaweka nyaraka inayoonyesha kwamba kampuni ile imeruhusiwa kufanya biashara kwenye hilo eneo.
Mm.
Nyaraka inabidi iwe kwa maandishi inaelekeza kwamba kampuni fulani imeruhusiwa kutumia hili eneo kwa ajili ya biashara. Kupewa huko hayo mamlaka inabidi kutolewe na mmiliki wa lile eneo.
Ndio.
Sawa?
Mm.
Na sasa kama ni wabia wanataka kufanya biashara kwenye kuomba leseni, wabia wanapaswa kuambatisha.
Mm. Ndio. Mm.
Kwanza wabia ni watu gani basi? Wabia wanaitwa partners, partnership.
Mm. Ndio.
Partnership ndio ubia wenyewe.
Mm.
Hawa wabia wanaitwa partners.
Ndio.
Kwa hiyo kama wabia wanaomba kufanya biashara kupitia jina lao la biashara la usajili kwenye ubia wao, hawa wanapaswa kwanza kuambatisha cheti cha usajili wa jina la biashara, lakini pia wawe na ile extract kutoka kwa msajili ambayo inaonyesha wabia wa hii kampuni ni kina nani, lakini pia wabia hawa wanaruhusiwa kufanya biashara hizi na hizi.
Mm. Mm.
Lakini pia ofisi ya ubia huu itakuwa sehemu fulani.
Ndio.
Kitu cha tatu ambacho wanapaswa kukiambatisha hapo ni uthibitisho wa eneo la kufanyia biashara.
Mm.
Kama nilivyokuambia, uthibitisho ule unaweza ukawa ni hati ya kumiliki, lakini unaweza pia ukawa ni mkataba wa upangishaji, lakini pia inaweza ukawa ni nyaraka waliopewa na mmiliki wa ile eneo kuwaruhusu wao kutumia hilo eneo kwa ajili ya kufanyia biashara hiyo ambayo iko kwenye ubia.
Mm. Ndio.
Kitu kingine pia ambacho wanapaswa kukiweka ni uthibitisho wa inaitwa TIN, inaitwa Tax Identification Number, nambari ya ulipaji ya ulipaji kodi ile TIN, nayo pia wanapaswa kuiambatisha.
Mm. Ndio. Kodi. Mm. Ndio. Mm.
Waombaji wote wa leseni za biashara wanatakiwa kuambatisha hiyo. Lakini pia wanapaswa kama wanafanya biashara ambayo inasimamiwa na mamlaka nyingine, wao wameweka uthibitisho kwamba Mamlaka ile imewaruhusu kufanya hiyo biashara.
Mm.
Wameweka kibali kutoka kwenye hiyo mamlaka kwamba wameruhusiwa kufanya hiyo biashara.
Ndio.
Ndio.
Bila shaka. Shukrani sana kwa maelezo hayo. Hakika ni matumaini yangu hata mtazamaji pia anaendelea kujifunza. Na umetaja pia hapa maeneo mbalimbali ambayo inagusa zaidi hasa katika kuomba hii leseni ya biashara, kama ambavyo umetaja maeneo kwamba unaweza ukapeleka eneo ambalo labda umepangisha chumba au nyumba ambayo unafanyia biashara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tumeona hivi karibuni hapa nchini kwetu kuna biashara za mitandaoni zimekuwa nyingi sana pia.
Ndio. Ndio.
Na kuna baadhi unakuta mtu anafanya biashara ya mtandaoni na hana duka, hana mahali popote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Hiyo yenyewe inaingia kwenye kundi gani hapa?
Kundi la biashara. Sasa zile biashara mnazoziita za mtandaoni
Ndio.
zinaonekana kwamba ni biashara za mtandaoni kwa sababu zinatangazwa kupitia mitandao. Lakini mwisho wa siku mteja lazima akutane na yule mtu ambaye anawasiliana naye kwa mtandao ili kumpatia kile ambacho alikinunua.
Ndio.
Kwa hiyo ile mnayoita biashara mtandaoni, kwa mimi navyojua, najua ile ni njia ya utangazaji wa biashara.
Biashara, ndio.
Ile ni sales or marketing. Lakini lazima tukutane physical ili tupeane hiyo product ambayo nimeinunua na kupata mtandaoni. Lakini ile baada ya wewe kutangaza kupitia mtandao, mimi sasa na wewe tutakutana ili unipatie ile product.
Ndio.
Kwa hiyo mtandao umetumika kama njia ya utangazaji wa hiyo biashara.
Njia.
Lakini ile product ambayo lazima ni physical, lazima tukutane ili niipate, au lazima umtume mtu wako wa kuniletea ili aniletee.
Ndio.
Kwa hiyo ukiangalia unaweza ukaona hizo biashara ziko upande wa daraja A. Ndio. Kwa sababu ni utangazaji wa biashara kupitia mtandao.
Ndio.
Lakini mpaka sasa sheria ya leseni za biashara inasema kila biashara lazima iwe na ofisi. Sawa, ambapo inafanyikia. Kwa hiyo hawa watu ambao wanatangaza mtandaoni, mwisho wa siku watakuelekeza ambapo ipo ofisi yao kwa ajili ya kupata kile wanachokiuza.
Ndio.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni matumaini yangu unaendelea kupata elimu ya kutosha hapo kutoka kwake Robert Mashika, afisa leseni kutoka wakala wa usajili wa leseni na biashara BRELA. Leo tunazungumza hapa kuhusiana na leseni kundi A. Kama ndo kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni Jiongeze. Tunaendelea kujiongeza maarifa hapa kutoka kwake Robert Mashika, tukizidi kusonga mbele kwa mada yetu mezani. Umetupatia jinsi ambavyo nyaraka ambazo zinahitaji kuambatanishwa, namna ambavyo inatakiwa iwe. Sasa mtu anaweza akawa anajiuliza kwamba ili ni sajili leseni ya biashara, natakiwa niende ofisi za BRELA au natakiwa nifanye nini?
Ndio. Ndio.
Kwa sababu nakumbuka awali pia ulisema moja ya kazi za BRELA
Ndio.
ni kuhakikisha zinauisha taarifa ya zile leseni na makampuni ambayo yalisajiliwa kabla ya kompyuta ambayo yalikuwa yanasajiliwa kwa mkono nadhani.
Ndio. Ndio, ndio.
Hivyo natamani kupata picha hapo, hiyo ikoje?
Huduma za BRELA zote zinatolewa kwa njia ya mtandao.
Ndio.
Kwa sasa huduma zote za BRELA zinatolewa kwa njia ya mtandao. Kuanzia mwaka 2018 usajili wa kampuni, usajili wa majina ya biashara ulianza kutolewa kwa njia ya mtandao. Lakini pia kuanzia mwezi wa 10 mwaka 2019 leseni za biashara pia zilianza kutolewa kwa njia ya mtandao. Leseni ya biashara inatolewa kupitia dirisha la Taifa la Biashara TNBP, the Tanzania National Business Portal.
Ndio.
Kwa hiyo mteja yoyote ambaye au mfanyabiashara yoyote ambaye anahitaji kupata leseni ya biashara anaomba leseni hii ya biashara kupitia njia ya mtandao. Ataingia kwenye kompyuta yake au kwenye simu yake au kwenye laptop au kwenye tablet yake.
Ndio.
Kisha ataingia sehemu ya search engine yake, alafu atasearch Tanzania National Business Portal au ataandika business.go.tz. Akishaingia kwenye hiyo website atachagua sehemu ya services. Akishachagua services atachagua business licensing services. Kwa hiyo pale sasa ndo ataanza kuangalia category yake ambayo anafanya kwa biashara, aangalie hiyo category, aichague, aende kwenye sector, alafu aende kwenye type.
Ndio.
Kwa sababu biashara inakuwa na category, sector na type. Kwa hiyo akiingia kwenye category ataangalia kama yeye ana import au ana export, alafu atachagua category nani sekta yake, alafu atachagua type. Kule kwa type ndio atakuta aina ya biashara anayoifanya, ataiopt pale.
Ndio.
Lakini akishaingia kwenye dirisha pale, akishaingia kwenye business licensing services, akishachagua pale kwenye category, sector na type, atashuka ataingia sehemu ya Kusajili.
Mm.
Hapa kwenye kusajili hapa atasajili taarifa za muombaji wa leseni za biashara.
Ndio.
Atasajili taarifa zake, jina, atasajili, ataweka namba ya simu, email.
Mm. Mm.
Baada ya hapo ataenda kujaza taarifa za biashara.
Mm.
Lakini pia sehemu ya tatu ataenda kujaza taarifa za leseni ya biashara iliyopita.
Ndio.
Sehemu ya nne ataenda kufanya uambatishaji au attachments.
Mm.
Sehemu ya tano ataenda kufanya kiapo kwamba hajawahi kutiwa hatiani na makosa ya jinai.
Mm.
Lakini sehemu ya sita ataenda kuomba leseni ya biashara au kuapply.
Mm. Mm.
Ndio.
Haya. Na kuna faida sasa zozote za mfanyabiashara kuwa na leseni ya biashara?
Kweli kuna faida nyingi sana za kuwa na leseni za biashara.
Mm.
Faida ya kwanza ni kwamba kutambulika na mamlaka za usimamizi wa biashara.
Mm.
Kwa hiyo ukiwa na leseni ya biashara utatambulika na mamlaka za usimamizi wa biashara nchini.
Ndio.
Lakini pia kuna faida za kupata utambulisho kwenye mamlaka za kifedha kama bank au SACCOS au vikoba, kwamba huyu ni mfanyabiashara halali na anafanya biashara kwa mujibu wa sheria za nchi.
Mm. Ndio. Mm.
Faida ya tatu pia inasaidia serikali kupata takwimu za wafanyabiashara nchini, kwamba aina gani za biashara wanafanya, ili kwenye kutunga sera wawe wanatumia hizo takwimu.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
Faida nyingine ni kuongezea serikali kipato, kwa sababu zile leseni za biashara zina ada.
Mm.
Kwa kupitia ile ada serikali inakusanya pato na inaenda kutumia kwenye kufanya maendeleo kwa ujumla, maendeleo ya nchi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio. Faida ya tano ni kukidhi takwa la sheria.
Na umezungumza ndio. Mm. Mm.
Ndio. Kwa sababu kufanya leseni ya biashara, ukiwa na leseni ya biashara umekidhi takwa la kisheria, lakini ukifanya biashara bila kuwa na leseni ya biashara unakuwa unafanya kosa dhidi ya sheria ya leseni za biashara.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Ndio.
Bila shaka.
Ndio.
Ulikuwa umetaja pia ada ukanikumbusha kitu.
Ndio.
Watu wengi wanajiuliza pia huenda labda kuna gharama zozote ama gharama zinafuatana pia na biashara ambayo mtu anafanya.
Ndio.
Hii ikoje?
Ni kweli kuna kufanya biashara, kuomba leseni ya biashara kuna ada zake.
Mm.
Zile ada kama ulivyosema zinatofautiana kutoka biashara moja kwenda biashara nyingine.
Mm.
Na hizi ada zimeainishwa kwenye sheria ya fedha ya mwaka 2014 na mapitio yake yanayofanyika mara kwa mara, kwa sababu sheria hii ni sheria ambayo inafanyiwa mapitio mara kwa mara, kwa sababu ndio sheria ambayo inazitaja ada za vitu mbalimbali.
Ndio. Mm. Mm.
Kwa hiyo moja kati ya ada ambazo zinatajwa kwenye sheria hii ya fedha ya mwaka 2014 ni ada ya leseni za biashara.
Mm.
Kwa hiyo ada za leseni za biashara kutokana na biashara anayoifanya zipo na zimeainishwa kwenye sheria ya fedha.
Mm. Ndio.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante.
Na katika uchakataji, mchakato wote wa kuchakata leseni, kuna changamoto yoyote ambayo mnaipitia hasa katika kuhakikisha mpaka leseni inatoka?
Ndio. Kila tunachokifanya, kila kinachofanyika duniani kina changamoto, lakini kwenye kuchakata maombi ya leseni za biashara kutoka kwa wateja kuna changamoto kadhaa tunazipitia.
Mm. Mm. Ndio. Mm.
Lakini kwa kupitia utoaji wa elimu kwa umma tunaona kila siku zinapungua.
Mm.
Moja kati ya changamoto tunazozipitia ni wateja kujaza nyaraka ambazo sio sahihi, kujaza taarifa ambazo sio sahihi na taarifa zao au za biashara wanazozifanya.
Mm. Ndio.
Lakini pia ni uambatishwaji wa nyaraka zilizofojiwa na wateja, kwa mfano zile tax clearance au vyeti vya usajili wa kampuni au kuweka nyaraka ambayo haionyeshi uhalisia wa kampuni kwa kipindi hicho.
Mm. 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 Mm.
Ndio.
Shukrani sana. Kwa muda mchache ambao umesalia, natamani kufahamu sasa, mtu ameshafanya mchakato wote huo, amepata leseni yake, kuna masharti yoyote?
Asante. Ndio. Ndio. Ndio, leseni za biashara, ile kile cheti cha leseni ya biashara unapokisoma nyuma kina masharti ambayo yamewekwa kwa ajili ya mfanyabiashara kuyatimiza wakati anakuwa na leseni hiyo.
Mm. Mm. Ndio.
Sharti la kwanza ni kwamba mfanyabiashara anapaswa kufuata sheria ya leseni za biashara.
Mm.
Sawa. Sharti la pili ni kwamba mfanyabiashara atatoa risiti kwenye kila bidhaa anayoiuza.
Mm.
Sawa. Lakini sharti la tatu ni kwamba mfanyabiashara hata ongeza bei unless imeelekezwa na serikali.
Mm. Ndio.
Lakini pia Ni kwamba mfanyabiashara atafuata sheria, atafuata masharti yote yaliyopewa kwenye leseni ile ya biashara.
Mm. Ndio.
Ndio.
Shukrani sana.
Asante.
Na tunafikia tamati. Neno moja kwa mtazamaji, huenda pia ni mfanyabiashara ambaye amekuwa akiona huenda labda alikuwa anaona hivi nitaweza kweli kupata leseni yangu au mchakato uko hivi na hivi, lakini kwa kuwa pia umetuambia hapa kuna mtu anaweza akawa anafanya biashara pasipo leseni, kumbe anakiuka sheria za nchi yetu ya Tanzania.
Ndio.
Ujumbe wako kwa mtazamaji anayekutazama hivi sasa, lakini kwa yule ambaye anatamani kujifunza zaidi kutoka BRELA, kama kuna tovuti ama namna ambavyo mnapatikana pia.
Kwa wafanyabiashara na washauri wakiwa wamefikia hatua ya kuanza biashara na wametimiza masharti ya sheria nyingine, kuomba leseni ya biashara kupitia Dirisha la Taifa la Leseni za Biashara, Dirisha la Taifa la Biashara linaloitwa TNBP.
Mm. Ndio. Mm. Ndio.
Lakini wajue kwamba wakifanya biashara bila kuwa na leseni ya biashara wanafanya makosa dhidi ya sheria ya leseni za biashara na wanaweza wakaadhibiwa dhidi ya sheria hiyo pia.
Mm.
Kwa hiyo nawashauri wafanyabiashara wote ambao wanafanya biashara wawe na leseni za biashara kwa kuzingatia makundi yao ya biashara wanazozifanya.
Ndio.
Kama anafanya biashara ambazo ni kundi A, aombe leseni za biashara BRELA.
Mm. Mm.
Kwenye website ya BRELA, akiingia kwenye website ya BRELA, akiingia brela.go.tz atakuta huduma BRELA anazozitoa.
Mm.
Akichagua leseni ya biashara, ataangalia, atasoma taarifa kama leseni yake inaanguka kwa kundi letu, aombe leseni ya biashara.
Mm. Mm.
Na kuna sehemu ya ada, atagusa pale, ataona ile sheria ya fedha imewekwa pale, ataona zile ada za leseni za biashara.
Ndio.
Kwa hiyo ataomba leseni ya biashara kupitia mfumo, na ni rahisi sana kuomba leseni ya biashara kupitia kwenye mfumo. Kwa hiyo atapata leseni ya biashara ndani ya muda mfupi.
Ni matumaini yangu hata wewe mtazamaji pia umeendelea kubarikiwa, lakini umeelimika vya kutosha kuhusiana na kipindi hiki. Leo tulikuwa tunaongea kuhusiana na mada ya mezani, leseni za biashara. Kwa leo mimi sina la ziada. Shukrani kwa kutenga muda wako wa thamani. Nimekuwa naye Robert Mashika, yeye ni afisa leseni kutoka Wakala wa Usajili wa Leseni na Biashara BRELA, ambapo tumekuwa na wasaa mzuri hapa. Ni matumaini yangu umejifunza mambo mengi. Kwa niaba ya wote waliokuletea kipindi hiki, akiwemo Samson Malakalinga, Engineer Ellen Charles, bila kumsahau Aniva Mongola. Mimi ni Abishagi Mpoki, mpaka wakati mwingine, kwa heri.